Muulizaji anasema, je, funga ya siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu yenye ilmu, siku 9 bali siku 10 kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni siku ambazo zina fadhila nyingi kwa mtu ambaye anafanya mambo mema ndani yake, ikiwa ni saumu au mambo mengineyo, isipokuwa siku ya 10 bila shaka ni haramu kufungwa kwa sababu itakuwa ni siku ya Idi, itakuwa ni siku ya Eid al-Adha, na siku ya Idi haifai, ni haramu kufungwa. Kwa hivyo amali yoyote ya kheri atakaifanya mja katika siku hizi 10, basi itakuwa inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa maana hiyo itakuwa ina ujira zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo imethibiti katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku zozote ambazo amali njema ndani yake inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku hizi 10. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari na wengineo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza siku hizi 10 mtu afanye amali njema kwa wingi, kwa sababu amali njema katika siku hizi 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka inajulikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hizi ametilia nguvu saumu ya siku ya Arafa. Siku ya tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja ndio siku ya Arafa, na amesema sallallahu alaihi wasallam, saumu yaumi Arafa yukaffiru sanataini, yani inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Na wenye ilmu wamesema yanakusudiwa madhambi madogo madogo ambayo yanafutwa na ibada za mtu anazofanya, sio madhambi makubwa. Madhambi makubwa hayana budi mtu atubie ndiyo yatasamehewa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia nguvu kufunga siku ya Arafa, na ameonyesha kwamba ina fadhila hiyo, kwamba mtu anasamehewa makosa madogo madogo aliyofanya mwaka uliopita na mwaka ujao. Ama siku zilizobakia zimekuja baadhi ya riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi kufunga siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, yani zile za mwanzo, na wanasema inakusudiwa siku 9 kwa sababu ya 10 haijuzu kufungwa, ni siku ya Idi. Na baadhi ya riwaya nyingine zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi kabisa siku hizi 10 za mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo maulama wakasema hapa inakusudiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku ya Arafa, kwa wale wanasema au wanaotegemea riwaya wanasema alikuwa haachi kufunga, na riwaya inasema alikuwa hafungi ikafasiriwa kwamba inakusudiwa hafungi siku zote hizi 9 kuanzia tarehe mosi mpaka 9, lakini alikuwa anafunga siku ya Arafa kwa uhakika. Kwa hivyo saumu katika siku hizi hakuna sunna iliyokuwa imethibiti waziwazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunia kufungwa siku zote hizi kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 9, lakini inapendelewa, wenye ilmu wamependelea kwa mwenye kutaka, kama nataka kuzifunga siku zote 9 hizi, basi bila shaka hayo ni katika amali njema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba amali njema inayofanywa katika siku hizi 9 inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku zote nyinginezo. Kwa hivyo mwenye kutaka kufunga siku zote, bila shaka hizo ni katika amali njema ambazo zitakuwa zina ujira mkubwa kwa Mwenyezi Mungu na zitakuwa zinapendeza zaidi kwake Subhanahu wa Ta'ala.
Na alikuwa hakutaka kufunga zote, basi afunge siku ya Arafa ambayo imetiliwa nguvu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila yake ndiyo hiyo ambayo imetangulia kubainishwa. Wallahu a'lam.